Whatever looks like a case that the enemy has been using against you, that case is sorted now. Before this day is over, it is evident that your captivity is torn.
Mungu ametupa agizo la kuhubiri neno la imani ili kuwakomboa watu kila mahali kutoka kwa kila aina za laana za vizazi, magonjwa na kila aina ya migandamizo ya Ibilisi. Jiandae kupokea neno lenye upako litakalobadilisha hatima ya maisha yako. Namleta kwako sasa Mchungaji Isaac Light.
3 mstari wa 25 hadi 26. Biblia imesema ya kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mstari wa 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Biblia inasema na hesabu za siku zako nitaitimiza. Nataka tuelewe mambo kadhaa ya kibali cha Mungu, kwa sababu najua umekuja hapa kwa madhumuni ya kukutana na Mungu wa kibali. Elewa ya kwamba Mungu ni Mungu wa kibali. Kibali cha Mungu ni nini? Amen. Kibali cha Mungu ni fursa maalum au upendeleo kutoka kwa Mungu. Ni fursa maalum au upendeleo kutoka kwa Mungu. Upendeleo. Ni kweli Biblia inasema ya kwamba Mungu sio Mungu wa mapendeleo, lakini ikifika kibali cha Bwana lazima Mungu anakupendelea. Amen. Ukisoma kitabu cha Kutoka 12 na mstari wa 36, Biblia imesema ya kwamba Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka. Amen. Nao wakawateka Wamisri nyara. Mungu aliwajalia wana wa Israeli nini? Kupendelewa na Wamisri. Mungu ndiye alisababisha hicho kibali, walipendelewa. Kumbuka Wamisri walikuwa adui za wana wa Israeli, walikuwa adui. Lakini hapa Mungu amewapendelea na akasababisha Wamisri wawapatie chochote ambacho walikuwa wanakitaka. Amen. Huo ndio tunaita upendeleo, fursa maalum kutoka kwa Mungu. Kibali cha Bwana ni wakati Mungu anakuonyesha fadhili zake ambazo haukustahili. Amen. Wakati anakuonyesha fadhili zake ambazo haukustahili. Ukisoma Zaburi 31 mstari wa 21, tafadhali vizuri kuandika maandiko yatakusaidia. Zaburi 31 mstari wa 21, Bwana ahimidiwe kwa maana amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma, mji uliozingirwa, mji ambao watu hawakubalishi kuingia ovyo ovyo. Bwana amenitendea fadhili za ajabu. Kibali cha Mungu ni wakati Mungu anakuonyesha fadhili zake ambazo haukustahili. Kibali cha Mungu ni kupokea msaada wa Mungu ambao wengine wakisikia wanauliza, mbona yeye? Amen. Mbona yeye? Mbona yeye? Maisha yako kuanzia leo yawe maisha ya kibali. Walioanza safari na wewe watakuona ukiwa kule juu na wanauliza umefikaje kule? Mbona wewe na mbona sio sisi? Mbona ni wewe? Umemgusa Mungu wapi ndugu? Umemgusa Mungu wapi dada yangu? Wapi? Ni wakati unapokea msaada wa Mungu ambao wengine wakisikia wanauliza mbona yeye? Na watauliza tu kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, kazi ngumu bila kibali cha Mungu matokeo yake ni masikitiko. Kazi ngumu bila kibali cha Mungu Matokeo yake ni masikitiko. Wana wa Israeli walikuwa wamekaa Misri kwa miaka zaidi ya 400, kazi ngumu bila malipo, kazi ngumu bila malipo. Walikuwa hawana kibali, lakini walimulilia Mungu, naye Mungu akasema, hawa watu nitawafadhili, nitawaonyesha kibali changu. Na wakati walitoka Misri, tumesoma katika Kutoka 12:36, hawakutoka wakiwa bila chochote, walitoka wakiwa na mali. Amen. Kibali kinahitajika katika kila kazi yote ambayo unafanya. Katika hiyo biashara unahitaji kibali cha Bwana. Katika hiyo taaluma unahitaji kibali cha Bwana. Kwenye hiyo familia unahitaji kibali cha Bwana. Na nakutangazia hicho kibali katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu ni tiba ya maisha magumu. Amen. Ni tiba ya maisha magumu. Ni tiba ya maisha ya kung'eng'ana. Ni tiba ya maisha ya vifungo. Kuanzia leo hautafungwa tena. Kuanzia leo hautang'eng'ana tena katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Mungu ni uwezo wa kiroho wa kuharibu mateso ya mtesi. Amen. Kibali cha Mungu ni uwezo wa kiroho wa kuharibu mateso ya mtesi. Kama shetani amekutesa, kwa kibali cha Bwana siku ya leo, mateso yatafika mwisho. Mateso yatafika mwisho. Kibali cha Mungu hakikubalishi utumwa. Amen. Hauwezi kuwa na kibali cha Mungu na uwe mtumwa na uwe katika vifungo. Kibali cha Mungu kinakuweka huru kutokana na vifungo vyote na utumwa wa Ibilisi. Kuanzia leo pokea hicho kibali katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mateso yamedumu kwa muda gani, kibali cha Mungu kinapoingia, hayo mateso hutoweka. Kwa hivyo leo tarajia kwamba kila mateso ambayo umekuwa ukipitia kupitia kibali cha Bwana yatoweke katika jina la Yesu. Yatoweke katika jina la Yesu. Kama unaamini hebu nisikie amen. Kibali cha Mungu huwezesha matokeo yasiyo ya kawaida. Ukiwa na kibali cha Mungu, matokeo yake siyo ya kawaida. Ni wakati mambo ambayo watu wanatimiza kwa miaka 10, unatimiza kwa mwaka mmoja. Matokeo yake siyo kawaida. Mambo ambayo watu wanatimiza kwa mwaka mmoja, unatimiza kwa mwezi mmoja. Hicho ndicho kibali cha Bwana. Na nakuombea hicho kibali leo katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu huleta utele wa mali. Amen. Utele wa mali. Hauwezi kuwa na kibali cha Bwana na uwe maskini. Haiwezekani. Kibali cha Bwana kinaleta utele wa mali. Ni tiba ya upungufu. Kibali cha Bwana ni tiba ya upungufu. Tiba ya upungufu. Ukisoma kitabu cha Kutoka mstari wa 21 sura ya 3, Biblia inasema ya kwamba nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenyu hamtakwenda kitupu. Amen. Hamtakwenda kitupu. Wakati wana wa Israeli walitoka Misri, walitoka na fedha na dhahabu. Amen. Na vitu vya thamani. Hawakutoka kitupu. Kwa hivyo kibali cha Bwana, fadhili za Bwana zinaondoa upungufu, zinakuletea utele wa mali. Haleluya. Muumini ambaye ako na kibali hatajua umaskini ni nini, hatajua upungufu ni nini, hata awe wapi, hata kama anafanya kazi aina gani. Unaweza kuwa unafanya kazi ya kirukuu, lakini matokeo yake inakuletea mali nyingi kwa sababu ya kibali cha Bwana. Haijalishi kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo watu wanaweza, usilaumu kazi, useme ni kwa sababu ya hii kazi ambayo ninafanya ndio maana ninalala njaa, ndio maana napungukiwa. Hapana.
Mungu anaweza kukuzidisha hata kama unafanya kazi namna ya aina gani. Anaweza kukuzidisha. Kuna wengine ambao wanachukia kazi, wanasema mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo. Siwezi kufanya kazi kama hiyo. Yusufu alikuwa na kibali cha Bwana, lakini alikuwa ameandikwa kijana wa kazi katika nyumba ya Potifa. Kijana wa kazi. Kijana wa kazi. Na kijana wa kazi analipwa pesa ngapi pale? Lakini kibali cha Mungu kilikuwa pamoja naye na kikamuinua hadi akawa waziri mkuu. Amen. Kibali cha Bwana kinakupatia utele wa mali. Hata wakutupe wapi, utafurahia utele. Amen. Hata wakutupe wapi. Kuna wengine wanasema, mbona wamenitransfer kule? Sasa huko sasa hakuna zile mapochopocho tulikuwa tunapokea wakati tulikuwa, sasa hapa wamenipeleka ati kunitupa. Hata kama wamekutupa wapi wapi, ukiwa na kibali cha Bwana lazima utafanikiwa. Lazima utafurahia utele wa mali. Amen. Muumini aliye na kibali hatajua umaskini, hatajua upungufu ni nini, hawe wapi ama kazi ambayo anaifanya. Kibali cha Mungu husababisha kupokea mali ambao wengine wanang'eng'ana kupata. Kibali cha Mungu kinakusaidia ama kinasababisha wewe kupokea mali ambao wengine wanang'eng'ana kupata. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mtazidishiwa. Na haya ndiyo mambo ambayo unakuta watu wanaua kupata, wanadanganya ili wapate. Lakini kibali cha Bwana kikiwa juu yako, haya mambo kulingana na Mungu yanakuwa ni mazidisho. Ukisoma kitabu cha Zaburi 44 na mstari wa 3, maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Hapo inamaanisha kwamba kwa kuwa uliwapa kibali. Kwa hivyo chochote ambacho wana wa Israeli walipokea, si kwa ajili ya upanga wao, si kwa ajili waliua, si kwa ajili walidanganya, si kwa ajili ya chochote kile, ni kwa sababu Mungu aliwaridhia, Mungu aliwapa kibali. Amen. Na Mungu akupe hicho kibali siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, watu watashurutishwa kukupa kibali wewe. Amen. Hata kama hawakupendi, hata kama hawakupendi, watakuajiri hiyo kazi. Hata kama hawakupendi, watakuja wanunue bidhaa zako. Hata kama hawakupendi, watakuita katika nafasi kubwa. Watakuita, watakuita. Ukiwa na kibali cha Mungu, watu watashurutishwa kukupatia kibali. Pokea hicho kibali siku ya leo. Pokea hicho kibali siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu cha Luka 2:52, habari za Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Ni kumaanisha kwamba Yesu alikuwa na kibali kutoka kwa Mungu na pia kutoka kwa wanadamu. Hauwezi kuwa na kibali kutoka kwa Mungu na ukose kuwa na kibali kutoka kwa wanadamu. Haiwezekani. Amen. Mungu akikupa kibali siku ya leo, wanadamu wakupende wasikupende, watakupa kibali pia. Amen. Furahia hiyo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kibali cha Mungu ndicho hukutofautisha na kukusimamisha miongoni mwa wengi. Kibali cha Mungu. Aliye na kibali hahitaji kupiga kelele ili asikike. Amen. Kibali chenyewe kinamtangaza. Kibali kinaweza kukutangaza mpaka ushangae. Kibali cha Mungu. Amen. Kikutofautishe. Mimi kuja kwangu Dodoma ni kibali cha Bwana. Amen. Ni kibali cha Bwana. Kwa sababu kuna wachungaji wengi wakubwa kuniliko ambao wangechaguliwa kuja mahali hapa. Kwa sababu kanisa ambalo mimi nilikuwa ndio nije hapa ni kama mara tatu ndogo ya hii.
Kwa hivyo wakati nilikuja hapa, najua ni kibali cha Bwana. Amen. Uzuri ni kwamba sikuwa na udogo wa lile kanisa mimi kwa akili yangu. Nilikuwa na ukubwa. Kwa sababu hata vile nilipata sikuliacha likiwa dogo. Vile nilipata wakati niliingia pale, niliacha wakiwa wengi zaidi. Amen. Kwa hivyo ambacho uongozi uliangalia ukaona tumtume Pastor Light Dodoma, basi najua ni kibali cha Bwana. Amen. Niliomba ombi nikija hapa, Mungu ambacho umeniwekea ndani kwa watu wa Dodoma, naomba Mungu nisaidie kiwe na matokeo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni kibali cha Mungu. Tuendelee. Kibali cha Mungu kinakuingiza katika wingi wa baraka. Amen. Wingi wa baraka. Sikia hii Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 23. Ningependa uweke jina lako. Amen. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 23. Wacha kwanza niwasomee vile neno limesema, alafu baadaye uweke jina lako pale. Na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Tuko pamoja? Haya, weka jina lako pale, tusome pamoja. Nataka uondoe jina Naftali pale, uweke jina lako. Iko kwa screen. Haya, usitoe kwa screen, weka pale kwa screen. Kila mmoja hakikisha unasoma na usome kwa nguvu, kwa sababu fadhili hapa ni kibali. Amen. Uliyeshiba kibali. Amen. Kwa hivyo leo utashiba kibali cha Bwana. Sema haleluya. Amen. Aliyeshiba kibali atajawa na baraka ya Bwana. Amen. Kwa hivyo ni majira yako ya kushiba kibali na kujawa na baraka ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni mpaka kibali kiachiliwe, ni vigumu kutembea katika wingi wa baraka. Amen. Kwa hivyo kuanzia leo wingi wa baraka uwe kifungu chako katika jina la Yesu Kristo. Kibali cha Mungu ni manukato yanayovutia baraka maishani. Sema manukato. Sema manukato. Kila mmoja hapa tunapenda manukato, waume kwa wake. Amen. Na kuna mtu ambaye manukato yake yako strong sana, hata akiwa pale, akipita pale, kwa sababu ya upepo utasikia, na huyo ni nani ameingia, huyo ni fulani ameingia, kwa sababu manukato ni mazito sana. Kibali cha Mungu ni manukato yanayovutia baraka maishani mwako. Amen. Kibali kinavutia baraka tu. Baraka, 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 baraka. Hata kama watu hawakupendi, kibali cha Bwana manukato ambayo yanavutia baraka, baraka, baraka. Amen. Kuanzia leo kibali cha Bwana ki juu yako katika jina la Yesu. Lakini tuelewe ya kwamba tunapomaliza kuna madai ya kiagano ili kupokea kibali cha kiungu. Kuna madai ya kiagano. Kuna jambo ambalo unafaa kufanya ili ufurahie kibali cha kiungu. Tunamtumikia Mungu ambaye anatunza agano. We serve a covenant keeping God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kibali hautapewa bure. Kibali hauendi kukinunua dukani. Niuzie kibali cha 10,000. Niuzie kibali cha 20,000. Hapana. Kibali haupewi bure na wala haukinunui kwa duka. Gharama yake ndiyo tutaona sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukisoma Zaburi 89:34, Zaburi 89:34, Biblia inasema kwamba mimi sitalihalifu agano langu. Huyu ni Mungu ambaye anasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Kwa hivyo kama Mungu hawezi kubadili neno ambalo limetoka mdomoni mwake, ni nini ambao unafaa kufanya ili upokee kibali cha Mungu? La kwanza, lazima uzaliwe mara ya pili. Amen. Lazima ufanye nini? Uzaliwe mara kibali cha Mungu si cha wenye dhambi. Kibali cha Mungu si cha wenye dhambi, ni cha wale ambao wameoshwa na damu ya Yesu Kristo, wameokolewa. Ni cha wale ambao wameamua kumfuata Yesu, kuachana na dhambi na mambo yote hapa duniani. Ukisoma Zaburi 5 na mstari wa 12 inasema kwamba Mungu huzingira watakatifu ama wenye haki na kibali chake. Kibali chake. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alifanywa kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Kwa hivyo kibali cha Mungu ni cha wenye haki. Kama uko hapa siku ya leo na haujaokoka, njia ya kupokea kibali cha Bwana ni wokovu. Usidanganywe na mtu yoyote. Amen. Haleluya. La pili, ili kufurahia kibali cha Bwana, jitolee katika kumtumikia Mungu na haja za ufalme wake. Jitolee. Jitolee katika kumtumikia Mungu na haja za ufalme wake. Kitabu cha Zaburi 102 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Kwa sababu gani? Mstari wa 14. Maana watumishi wako wameyaridhia mawe yake na kuyaonea huruma mavumbi yake. Amen. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kila wakati unatumika katika ufalme wake, unatumika katika mlima Sayuni, unahitimu kupokea kibali cha Mungu, huruma za Mungu, fadhili za Mungu. Kwa hivyo njia kuu tumesema ya kwamba ni wokovu. La pili, tumikia Mungu. Tumikia Mungu, utafurahia kibali. Kumbuka kuna kibali cha mwanadamu na kuna kibali cha Mungu. Usitegemee kibali cha mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaweza kukuinua leo, kesho akuangushe chini. Anaweza kukupongeza leo, kesho akudhihaki. Amen. Lakini Mungu akikupa kibali chake, utafurahia mema kweli. Haleluya. Utafurahia baraka. Kwa hivyo tumikia Mungu na haja za ufalme wake. Na leo ni siku yetu ya upako, na tunapopakwa mafuta, haya mafuta ni mafuta ya kibali cha Bwana. Amen. Mafuta ya kibali cha Bwana. Mafuta ya kibali cha Bwana. Sema amen. Inagharimu mafuta ya Mungu ili wewe ufurahie kibali chake. Kumbuka Matendo ya Mitume 10:38. Yesu Kristo alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na popote ambapo alienda alitenda mema. Wakati alikuwa nakuwa na hekima, hekima na kimo, na alipendeza Mungu na watu pia walimpenda. Kibali cha Bwana. Amen. Kwa hivyo mafuta ambayo unapokea siku ya leo ni mafuta ya nini? Mafuta ya nini? Ya kibali cha Bwana. Soma nami Zaburi 45 tunapomaliza mstari wa 2. Biblia inasema ya kwamba we u mzuri sana kuliko wanadamu, neema imemiminwa midomoni mwako, kwa hivyo Mungu amekubariki hata milele. Hiyo itakuwa fungu lako. Wewe u mzuri sana kuliko mwanadamu. Sema kibali. Sema kibali. Neema imemiminwa midomoni mwako. Sema kibali. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Haleluya. Tusimame na miguu yetu, tuenda mbele za Bwana. Kupitia haya mafuta siku ya leo, kibali cha Bwana kitanena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama uko hapa na umeteseka, wamekukataa, familia wamekukataa, kwenye biashara umekataliwa, kwenye taaluma umekataliwa, kwenye ndoa umekataliwa. Tumesema ya kwamba kibali cha Bwana Ni manukato yanayovutia baraka. Amen. Kwa hivyo tarajia mgeuko, tarajia mabadiliko makubwa kupitia haya mafuta siku ya leo katika jina la Yesu. Na kabla hatujaomba, ningependa kama uko hapa na haujaokoka, umpatie Yesu maisha yako. Amen. Maisha yako ni muhimu sana kwa ajili ya kibali cha Mungu maishani mwako. Hata kama Mungu anataka kukubariki namna gani, anasema ya kwamba mwanangu, nipatie moyo wako, nipe moyo wako. Hivyo ndivyo Mungu anasema, nataka nikubariki, nataka nikupe kibali, nataka nikuinue juu ya mataifa yote ya ulimwengu, lakini nipe moyo wako kwanza. Nipe moyo wako, nipe moyo wako. Kizuizi kikubwa cha kibali cha Bwana ni wakati haujampa Yesu Kristo maisha yako. Kwa hivyo kama uko hapa na haujaokoka, hii ni fursa ya dhahabu ya kuokoka na kuanza kufurahia maisha ya kibali. Usikubali shetani ya kudanganya. Shetani hana cha kukupa. Biblia inamuita mwizi. Mwizi. Usimfuate mwizi, atakufunza kuiba. Usimfuate mwizi, atakufunza maovu. Shetani hana la kukupa. Hata akikuchekesha leo, kesho atakukasirikia na atakuharibu. Hiyo ndio mishoni yake. Siku ya leo ninakusihi umpatie Yesu maisha yako ili uone ukuu wa Bwana, uache kuhangaika. Labda ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ndio maana ukaanza kuhangaika. Kila wakati unarudi nyuma, maisha ya kuhangaika yanaanza. Uko hapa labda umekuwa ukienda kanisani, lakini haujaachana na waganga, haujaachana na washirikina. Hata tukitoka hapa kanisani bado kesho mko na makubaliano na mganga, mnasema ya kwamba tukutane saa 6 ya usiku. Unahitaji kuokoka, kwa sababu hapo kibali cha Bwana hakiwezi kunena. Chochote ambacho unafanya na unajua Mungu hapendezwi, basi unahitaji kubadilika siku ya leo. Kama uko hapa, wakati wa wokovu ni leo.